Basi naomba uliyekaa usimame na shika kitu mkononi mwako. Maandiko matakatifu yanasema, na siku ile, siku kuu, siku ya mwisho, akasimama akapaza sauti yake akasema, na mtu aonaye kiu aje kwangu anywe. Kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itabubujika kutoka ndani yake. Bwana ameiona kiu yako. Ulipoiona mvua, ukukubali mvua ikuzuie kuja nyumbani mwa Bwana, na kwa sababu ya kiu hiyo utapata maji ya uzima. Haleluya! Sasa nisichukue muda mrefu, nimlete mpakwa mafuta wa Bwana. Wewe unajua namna Mungu anavyomtumia. Kwa hiyo weka wazi moyo wako, tayari kupokea na kujifunza kutoka kwa Bwana. Haleluya! Je, uko tayari? Naona mwingine hana kitambaa mkononi wakati ana mtandio katika mabega yake. Huwa tunamaanisha tukisema shika kitu mkononi, ina maana kabisa na ni ya kiprotocol. Haleluya! Nimesema haleluya. Woo! Ah! Yeah! Yeah!
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Karibu, karibu.
Nimemwona Bwana,
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka.
nimemwona Mfalme, nimenyeshewa, nimemwona Bwana.
Nimemwona Bwana, nimemwona Mfalme, nimenyeshewa na mvua ya baraka.
Baba yetu na Mungu wetu, Mfalme mkuu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya upendo wako katika maisha yetu. Siku ya leo Bwana, tunakutukuza tena mahali hapa palipoitwa kwa ajili ya jina lako. Asante kwa maana uko katikati yetu kutupa neno lako, kutuponya, kutuvusha, kutupa kile tunachokitafuta mbele zako. Asante kwa ajili ya neema yako. Baba wa mbinguni, ninaliweka kundi hili mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Fungua masikio yao, mioyo yao, ili wakapate kupokea sawasawa na neno lako. Ninakutukuza katika jina la Yesu Kristo, mfalme wetu, na watu wote tuseme amen. Ngemshangilia Bwana tena. Haleluya, haleluya. Mgeukie jirani yako, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Mwambie tena karibu katika nyumba ya Bwana. Na mwambie karibu katika nyumba ya ufufuo na uzima. Mahali hapa wafu wanafufuliwa, vilivyokufa vinafufuliwa, na vilivyoibiwa vinarejeshwa. Shangilie Bwana Yesu, kwa maana ndiye atendaye hayo. Haleluya. Basi upate nafasi yako ya kukaa. Tulisome neno la Bwana. Pata nafasi yako ya kukaa. Leo ni siku njema ambayo Bwana ameifanya, nasi tutaifurahia na kuishangilia. Nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Mwambie mwenzako unayo furaha, nionyeshe furaha yako. Shangilie Bwana.
Awali ya yote, ninamshukuru Mungu kwa uaminifu wake katika maisha yetu, ambaye amekuwa mwema kwetu na kutupigania na kutushindia. Lakini pia pokea salamu kutoka kwa baba yetu Daktari Eric Shaw, anakupenda na yuko pamoja nasi mchana huu wa leo. Shangilie Bwana kwa ajili ya jambo hilo. Haleluya. Kama unavyojua yeye ni askofu na si askofu tu, ni katibu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima duniani kote. Kwa hiyo yuko katika majukumu yake ya kiaskofu na ukatibu ambao Mungu amempa. Lakini mchana wa leo yuko pamoja nasi. Haleluya. Mwambie mwenzako yuko pamoja nasi. Haleluya. Mimi ni mjumbe tu niliyetumwa ili nimwakilishe baba yetu na askofu wetu. Mpigie Mungu makofi kwa ajili ya jambo hilo. Amen. Haleluya. Yamkini kuna mgeni, mimi sio mchungaji kiongozi wa mahali hapa, hapana. Haleluya. Mimi ni SNP nachunga mahali. Amen. Haleluya. Kwa hiyo hapa ni nyumbani kwa baba yetu, kwa Mungu wetu, lakini pia ndiko mahali ambapo askofu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima Dodoma ndiyo mchungaji kiongozi wa mahali hapa. Haleluya. Amen. Haleluya. Sasa hebu tuende katika neno la Bwana mchana wa leo. Somo la leo utaliita ulimwengu wa roho. Kwa anayeandika, andika ulimwengu wa roho. Utasema yani mchungaji ndio umepata somo la kutufundisha hilo. Ulimwengu wa roho. Ninaomba uzingatie maneno haya ya msingi ili kusudi tuweze kupiga hatua. Haleluya. Kama unavyojua ya kwamba kusudi la kanisa, the assignment of the church, ni kumwandaa Mkristo ama muamini kufikia katika maarifa na upeo ambao Mungu ameukusudia ama ameuandaa. Haleluya. Narudia tena, kazi ya kanisa si kukusanya sadaka, ingawa hilo na lenyewe ni sehemu ya kanisa, lakini kusudi ama jukumu ama assignment ya kanisa ni kumwandaa muamini ili afikie kimo ama upeo wa maarifa ndani ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Kama umenielewa sema amen. Kwa hiyo hilo ndio jukumu la kanisa. Kwa hiyo ndio maana tuko mahali hapa mchana wa leo kwa ajili ya kuendelea katika jukumu hilo. Lakini ninaomba ufahamu ya kwamba na kusudi pia la mafundisho ama kuhubiri ama kufundisha ni kwa ajili ya kumletea maarifa huyu anayeitwa muamini au a believer, ili maarifa haya yamuwezeshe kufikia ule upeo ambao umekusudiwa na Mungu katika maisha ya huyo mtu. Lakini zaidi ya yote, unavyojua ya kwamba maisha ya Mkristo hayajengwi katika mafundisho tu, lakini yanajengwa katika maarifa ya kumjua Mungu kwa uhalisia. Haleluya. Haleluya. Nirudie tena. Maisha ya Mkristo hayajengwi katika mafundisho tu, yani doctrines, lakini yamejengwa katika maarifa yanayomfunua Mungu kwa uhalisia. Kwa hiyo anayeitwa Mkristo ama aliyeokoka, msingi wake si katika fundisho tu, a doctrine. Doctrine ni ukweli ambao unathibitishwa Kwa kuhusianisha na vifungu vya kimaandiko ndani ya Biblia. Lakini doctrine haiwezi kumjenga Mkristo. Haleluya. Mafarisayo na Masadukayo walikuwa na doctrine kuhusiana na Mungu yule wa Agano la Kale, kuhusiana na Sabato, kuhusiana na Mungu ambaye ana maelekezo na maagizo mbalimbali. Lakini walikuwa hawana uhalisia, yani ufunuo kuhusiana na Mungu. Haleluya. Narudia tena, katika dini ama katika Agano la Kale tunawaona watu wanaitwa Mafarisayo na Masadukayo. Hao mabwana ni wasomaji wazuri wa Biblia, yaani wanaijua Biblia ipasavyo, wanavijua na vifungu vya maandiko ipasavyo. Kuvijua vifungu vya maandiko sio kumjua Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hao mabwana walikuwa na fundisho la Musa. Kiwasikia wanakuambia Musa alituandikia ya kwamba mtu anayo sababu ya kumwacha mke wake. Je, wewe Yesu watuambia nini? Yesu akawaambia, Musa aliwaandikia hati ya taraka kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, ila kutokea mwanzo haikuwa hivyo. Musa aliwaambia usizini, lakini mimi nakuambia amtazamaye mwanamke akamtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Unaona mambo hayo eh? Kwa nini Mafarisayo walikuwa wana fundisho, doctrine, wana maelezo, lakini hawana mwangaza kuhusiana na Mungu, hawana ufunuo juu ya Mungu. Na ndio maana Yesu Kristo akiisha kuja, maandiko yanasema nasi twajua ya kwamba mwana wa Adamu amekuja ili atupe akili tumfahamu yeye, atupe akili ama ufahamu ama understanding ili tuweze kumjua yeye. Haleluya. Na zaidi ya yote, kusoma kitabu kile cha Yohana 17 mstari wa 3, Yesu akapaza sauti yake, akanyanyua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, umtukuze mwanao, ili na mwanao naye akutukuze, maana ulimpa yote kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mstari ule wa 3 anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Haleluya. Kwa hiyo sasa maisha ya Mkristo hayajengwi katika fundisho tu, lakini katika maarifa ama ufunuo wa kumjua nani? Mungu. Jana nilikuwa na Pastor Saganda, akawa anashare pamoja na mimi masuala ya rohoni. Akasema kitu ambacho siwezi kukisahau. Akasema, when the prophet meets with the full fulfillment of the time, the revelation and manifestation is inevitable. Akiwa na maana ya kwamba unabii, yani neno la Mungu linapokutana na utimilifu wa wakati wake, udhihirisho ama kufunuliwa kwa lile neno hakuwezi kuzuilika. Kwa hiyo huu ni ukweli ambao kwa maongozi ya Roho Mtakatifu yeye amepata kujua. Kwa hiyo kile ndiyo kimekuwa cha kwake. Hawezi kumfahamu Mungu mpaka atakapojifunua kwake kwako. Haleluya. Haleluya. Mungu anakuwa clear, anaeleweka pale anapojifunua kwako. Nikasema siku moja unaweza kuisoma Biblia lakini bado usiweze kuyaelewa yaliyoko ndani yake. Kwa maana mwandishi aliyeiandika Biblia anaitwa Roho Mtakatifu. Na ili uweze kuielewa hiyo Biblia ni kwa msaada wake ndipo uweze kuielewa.
Huwezi kuielewa kwa akili na kwa utashi wa kawaida. Unamhitaji huyo Roho Mtakatifu ili aweze kuyafunua yale aliyoyanena na aliyoyaweka kama siri katika neno lake. Haleluya. Mwambie mwenzako ulimwengu wa roho. Mwambie tena ulimwengu wa roho. Hilo ndio somo letu. Sasa neno la Mungu, ukisikia neno la Mungu linahubiriwa, tumefundishwa ya kwamba neno la Mungu limetofautiana, nisiite kugawanyika, limetofautiana na lipo katika aina mbili. Aina ya kwanza linaitwa logios ama logos. Hili ni neno la Mungu lililoandikwa, ndio hii hapa Biblia. Kwa hiyo hii Biblia maana yake inaitwa logos ama logios, ikiwa ina maana ya neno la Mungu lililoandikwa, a written word of God. Lakini kuna neno jingine linaitwa ufunuo ama rema. Hili ni neno ambalo linatoka katika kinywa cha Bwana. Ni baada ya kufunuliwa ama kufahamu huo ukweli wewe binafsi. Kwa hiyo ufunuo ni kufahamu ukweli uliokuwa umefichika. Lakini ili litokee hii rema, ili itokee, kuna mambo huwa yanatokea mpaka mtu aipate rema. Haleluya. Sasa hii logos, ukiwa unasoma hii Biblia yako iliyoandikwa, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako, huyu Roho Mtakatifu anaanza kukufunulia ama anakuangaza. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya kwanza, ukianza mstari ule wa 17, Biblia inasema, Paulo anasema hivi, Paulo, tangu nilipopata tumaini la mwito wenu, anasema siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mstari wa 17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Mstari wa 18, tusome wote hapo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Hebu sema macho ya mioyo yenu. Mwambie jirani yako, macho ya moyo wako yatiwe nuru. Mchana wa leo, macho ya moyo wako yatiwe nuru. Akiwa na maana macho ya fahamu, the eyes of your understanding. Hayo ndio yanaitwa macho ya moyo. Nikikuuliza moyo wako una macho, utasema moyo wangu una ateli na aota ama na vena, ina mishipa ya damu inayoingiza na kutoa damu, lakini moyo una macho. Kwa hiyo macho yanayoongelewa hapa, anaongelea the eyes of the understanding. Anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu, kutia nuru. Pale mbele anasema ili mfahamu. Kwa hiyo ili mtu aweze kufahamu lazima kuna nuru imtie. Haleluya, haleluya. Ili mtu afahamu jambo fulani. Na ndio maana leo tunafundisha kwa habari ya ulimwengu wa roho. Maana yake Mungu aanze kutia nuru macho yako, fahamu zako, uelewa wako, ili uweze kufahamu hii kinachoitwa ulimwengu wa roho ni nini. Haleluya. Ukifikiri unajua bado haujui bado, wewe sikiliza tu. Maandiko yanasema mtu akidhani ya kwamba anajua, hajui kama impasavyo kujua. Ukitaka kujua, ondoa neno kwamba ninafahamu. The moment unapoweka ninajua, maana yake umeweka koma kujifunza.
Haleluya, haleluya. Sasa Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu ulivyo. Hebu sema utajiri wa utukufu. Muulize mwenzako, hivi unajua kuna utajiri wa utukufu ambao Mungu ameandaa kwa ajili yako? Anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu. Ndani yetu kuna uweza, na uweza ulio bora. Iko hivi, kwa kadiri unavyokuwa na maarifa machache, incomplete knowledge or the lack of knowledge, ndivyo mtu anavyozidi kuwa katika target ya kushindwa. Mhubiri mmoja akasema, Mkristo asiye na maarifa atabaki kuwa Mkristo anayeshindwa tu. Na maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Ibada, sadaka, kwa kukosa kwenda ibadani, kwa kukosa maombi, kwa kukosa kufunga. Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Biblia inasema mtu wa maarifa anaongeza uwezo. Yaani mtu mwenye maarifa ana uwezo mkubwa sana. Haleluya. Ndio maana tuko mahali hapa. Mahali hapa ni mahali pa kuyapata maarifa. Mahali hapa hauwekewi mikono tu, unapewa maarifa kwanza, ili maarifa hayo yakupe mwangaza, yakupe akili, yakupe uwezo wa kwenda kule unakotakiwa kwenda. Kwa sababu by the way, kama utategemea kuomba, mchungaji hatakaa na wewe milele, hatakuwa na wewe usiku kucha. Zaidi ya yote, yule unayetegemea kuombee hakuombei, kwa sababu kila mmoja amepewa kinywa chake ili aombe kwa ajili yake, ayatengeneze maisha yake, aipigane vita yake, ili aweze kufika kule ambako Bwana amefika. Na ndio maana tumekuja mahali hapa. Mahali hapa kuna maarifa ya kweli, maarifa ya kukupeleka unakotakiwa kwenda kwa jina la Yesu. Mimi unayeniona nilikuja Ufufuo na Uzima, sijui hata kuifungua Biblia. Nikiambiwa fungua kitabu cha Ezra, nang'ang'ana natafuta Agano Jipya. Kuna mtafuta Ezra. Ezra hayupo Agano Jipya. Ezra yupo Agano la Kale. Nehemia utafikiri yuko Agano Jipya, hayupo huko. Haleluya. Kwa nini Mkristo mwenye nguvu ni Mkristo mwenye maarifa juu ya Mungu? Na ndio maana miongoni mwa mambo ambayo Yesu aliyafanya, hakuwapa watu vitambaa. Ulimwona wapi Yesu anatoa vitambaa? Leo kuna mtu mwenye upako kumshinda wa Yesu. Upako wa Yesu ulikuwa una flow mpaka kwenye kanzu yake. Yule mwanamke aliyeshika upindo, upako ulikuwa una overflow mpaka kwenye nguo. Ila hakugawa magauni yake wala vitambaa. Aliwapa watu maarifa. Yohana 17 mstari wa 3 anasema uzima wa milele unaanzia hapa, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Mkristo anayemjua Mungu na anayemjua Kristo, huyo Mkristo atakuwa very powerful. Hakuna jambo la kumshinda, hakuna kituko cha kumshinda wala kumtisha. Kwa nini? Anamjua Yesu Kristo. Nimalizie kusoma hii Waefeso mstari wa 19. Na ubora wa ukuu, hebu sema ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyoutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Pigia mstari Ulimwengu wa roho. Pigia mstari maneno hayo, ulimwengu wa roho. Alimweka wapi? Alimweka wapi? Yesu aliketi wapi? Kwenye ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote. Mpigie Yesu makofi. Na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndiyo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Mpigie Yesu makofi. Haleluya, amen. Kristo yuko juu ya ufalme wote katika ulimwengu wa roho. Sasa nimesema ili mtu afahamu lazima atiwe nuru. Hebu sema kutiwa nuru. Mwambie jirani yako, Mungu akutie nuru mchana wa leo, uyafahamu haya. Kwa hiyo mtu akitiwa nuru, akiwa na ufahamu, anaposema aha, kumbe Yesu Kristo yuko juu ya vyote, kumbe yuko juu ya ufalme wote, kumbe yuko juu ya kila nguvu, juu ya kila usultani. Sasa lile kwake ndio linaitwa rema. Ana ukweli wa pekee kama Mungu alivyomfunulia kipekee. Sawa sawa, eh? Ndio maana tunasema a rhema, it is a right word to a right people at a right time. Hiyo ndio rema. Ni ukweli kwa mtu, kwa mtu sahihi, kwa wakati sahihi. Hiyo ndio inaitwa nini? Rema. Haleluya. Si umpigie Yesu makofi. Huyu mtu akiwa na hii rema sasa, ndio kupitia rema anapata ufunuo. Kumbe amevitia vitu vyote chini ya nyayo za miguu yake kwa ajili ya kanisa. Kumbe utajiri ni mali yetu na ni halali yetu. Kumiliki ni halali yetu. Kushinda vita ni halali yetu. Hatupigani ili tushinde vita, tunapigana vita ili kukamilisha ushindi tulioupata. Biblia inasema katika kitabu cha Ufunuo, maandiko yanasema, kisha akaona farasi mweupe, na yeye ampandaye juu yake jina lake Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki afanya vita na kuhukumu, naye ametoka ali ameshinda, na ili apate kushinda. Haleluya. Ushindi ndani ya Mkristo sio jambo la kulitafuta, ni jambo la kutimiza. Yaani unatimiza wajibu ndio uhesabiwe kushinda. Yaani unaingia ndani ya mechi na wewe tayari ni mshindi. Unacheza mechi tu, baada ya mechi utangazwe wewe ni mshindi. Haleluya. Tuko pamoja. Kwa hiyo sasa tatizo ambalo ni kansa katika mwili wa Kristo ni kukosa maarifa. Mwambie mwenzako, ugonjwa mbaya kuliko ugonjwa wote ndani ya mwili wa Kristo unaweza kuwapata watu, lakini baadhi ya watu ni ugonjwa unaitwa kansa. Kansa ya kutokujua. Tuko pamoja eh? Kama haujui, maandiko yanasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa tuko pamoja. Mrithi awapo mtoto, mtoto hajui. Kwa hiyo ukiendekeza utoto utabaki kuwa mtumwa, ingawa ni bwana wa yote.
Ukiendelea kuwa mtoto utaendelea kuwa mtumwa, kwa sababu Mungu ni Mungu wa sheria. Mungu hawezi kuiabuse sheria kwa sababu ya matamanio ya mtu. Mungu anasema ameliweka neno lake juu, ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Yaani mbali na title ya Mungu, Mungu ameikuza ahadi yake, yani neno lake. Kwa hiyo Mungu haendi kinyume na neno lake eti kwa sababu unataka. Kwa hiyo ukiendeleza utoto unaendelea kuwa mtumwa, ingawa uliandaliwa uwe bwana wa yote. Hebu sema kwa jina la Yesu. Utoto nakataa. Utoto nakataa. Utoto wa kutoomba nakataa. Miongoni mwa utoto ni kuto kuomba. Unajua ni kwamba Biblia inasema, Yesu anasema hamnacho kwa sababu hamuombi, na hata mwaomba, mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Miongoni mwa maombi ambayo hayawezi kukupa unachoomba ni maombi yanayoongozwa na tamaa. Yaani Mungu wake anayekuinitiate kuomba ni tamaa. Kwa pamoja. Majeshi, majeshi. Baridi imekuwa kali eh? Kwa hiyo sasa maarifa ndiyo yanampa mtu uwezo ama nguvu ama kukua kufikia kumiliki kwake. Nirudie tena, maarifa ndiyo yanamkuza mtu. Kuokoka mwaka 80 hiyo haijalishi. Unaweza ukaokoka mwaka 80 ila mpaka leo tukikupima uzani wa kiroho una kilo sawa sawa na za mtoto mchanga. Narudia tena, umri wa kuokoka, uliokoka miaka mingapi mbinguni hiyo haiwasumbui, ila umekuwa. Maandiko yanasema kama watoto wachanga, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kwa miongoni mwa kukua rohoni ni kutamani, kuwa na kiu ya. Haleluya. Waefeso sura ya 4. Waefeso sura ya 4 mstari ule wa 13. Kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 13. Maandiko yanasema, hata na sisi sote, nikiwepo na mimi, tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu. Hebu sema mtu mkamilifu. Ni yupi anayemfahamu mwana wa Mungu? Hata kufika kwenye cheo cha utimilifu wa Kristo. Mstari wa 14, ili tusiwe tena watoto wachanga. Anayeongea hapa ni mtu mzima na ndevu zake, kama na wajukuu wake angekuwa nao ingekuwa ni sawa. Anasema hata na sisi tutakapoufikia umoja wa imani. Kuna umoja unaitwa the oneness of faith or the unit of faith. Katika ulimwengu wa roho, mbinguni kuna kipimo cha kumpima mtu. Anasema hata na sisi tutakapoufikia umoja wa imani. Kwa hiyo nami nikafahamu ya kwamba duniani kuna SI unit, Kuna vipimo vinavyotumika kupima vitu, na kipimo hicho kinakuwa kinajulikana kimataifa, si ndivyo? Standard International Unit, ndiyo maana ya SI unit, yani ni kipimo ambacho ukienda nchi fulani utawakuta wanatumia hicho hicho, utawakuta nao wanatumia kilogram, utawakuta nao wanatumia lita. Lakini Paulo anasema na sisi tutakapofikia umoja wa imani, the unity of faith. Unity of faith, kipimo cha imani kinapimwa katika mtu kumjua Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa kadiri mtu anavyomjua Mungu ndivyo anavyokuwa na kuongezeka rohoni. Maandiko yanasema yule mtoto akakaa majangwani, akakua, akaongezeka nguvu za ugali, nguvu za mwilini za kubeba mizigo. Anasema akaongezeka nguvu za rohoni. Hebu sema akaongezeka nguvu za rohoni. Mwambie mwenzako akaongezeka nguvu za rohoni. Alafu Yesu anakuja anasema tangu enzi za Mafarisayo, tangu enzi za Yohana ambaye alikuwa anaongezeka nguvu za rohoni, mpaka sasa hivi ufalme wa rohoni ama ufalme wa Mungu umeendelea katika kuteseka kwa matumizi ya nguvu rohoni. Anasema the kingdom of heaven suffers violence. Yani kuna matumizi mabaya mno ya nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo tangu enzi za yule ambaye anaongezeka mpaka sasa hivi mambo yamezidi kuongezeka. Ili umiliki inabidi uwe na uzani. Mimi naona haunielewi bado. Tuko pamoja? Ili uweze kushinda lazima uwe na msuli. Hebu sema msuli wa rohoni. Mwambie mwenzako msuli wa rohoni. Kwa hiyo rohoni kila mmoja ana msuli wake. Kuna vita ambazo maadui huwezi kumtunishia msuli, utakimbia. Ukiona unakimbizwa rohoni, kamsuli kako ni kadogo.